Nafasi, tafsiri ya neno nafasi ni wajibu, position. Asante. Yeah. Ukisema position ina sound vizuri. Position. Position ni kama nafasi ya uwaziri, nafasi ya position ni cheo. Okay. Nafasi ni cheo, ni mamlaka, ni kitengo, ni jukumu. Cheo chako wewe kama mteteri, jukumu lako wewe kama mteteri, mamlaka yako wewe kama mteteri, kitengo chako wewe kama mteteri, wizara yako wewe kama mteteri. Katika sasa wewe mteteri, mteteri ni nini? Mteteri ni msamiati wa Kichaga unaotokana na neno tetera. Kwa hiyo kale katoto wakati kakinyanyuka kanaanguka, unakafanyaje? Nani anaimba hapo kiwimbo kimoja cha kutetera? Tete sijui nini, tete tete. Asa ili mtu aweze kutetera, kwanza teteri, mteteri manake ni mwezeshaji wa asiyeweza kutembea aweze kutembea. Mteteri ni yaya, mteteri ni mama, mteteri ni kibaiskeli ambapo mtoto atashika hapo aweze kwenda kimtetere afike kule, kwa sababu hawezi kutembea mwenyewe. Mteteri ni ukuta. Katoto katasimama hapo na kamejikojolea na kameshika kile kinyesi, katashika hapo, kanamfuata mama, kanatembea na ule ukuta hivi. Sasa mteteri mzuri hawezi kusema hey, unanuka mavi. Ah! Hiyo harufu ya mavi inakuhusu kwa sababu ni mteteri. Mteteri anayeogopa kuchafuka hataweza kumsaidia mtoto atembee. Mteteri mzuri ni yule ambaye anajua kufua nguo za mtoto, maana katoto kanapoteterwa kanaanguka anguka sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa mteteri ni mtu wa kusaidia watoto hao wawili. Msharika ambaye haelewi mambo ya kanisani. Kwa nini haelewi? Ni mchanga. Lakini kama ukiwa na ile neema ya kutambua, kwanza Mungu ni mwema, mchungaji Yona ameweka hapa, unajua hilo. Ukishajua haikusumbui. Wanasema mbwa ukishamjua jina, ukimuita tu polisi, anasema huyu ananiita hivi ni mng'ate, atakuwa ananijua. Ukishajua kitu ambacho unakutana nacho kule mbele, ukikutana nacho hakitakupa shida. Kwa hiyo unatakiwa uwe imara, usiupe udhaifu wako nafasi ya kudhoofisha huduma yako. Upendo ni silaha. Yeah. Upendo ni silaha kama moto. Biblia inasema hivi, adui yako mpende, mtendee mema, nayo itakuwa kama makaa ya moto kichwani. Hapo sio kupetiana. Yaani unatumia ule upendo kumtandika. Yaani unampenda, unajua kabisa kwamba hapa. Hivi umewahi kumpenda mtu kama silaha? Yaani mtu umemnunulia zawadi, na unajua hii zawadi sio kwamba unampenda sana, sio kwamba unanini, unampa, unajua nikimpa hii nitamchoma. Yeah, inakuwa hivyo. Anakufanyia mbaya, anakufanyia mbaya. Okay, sasa anajifanya na kiburi. Ngoja nimtandike na hichi kitenge. Wewe unajua unampa zawadi. Ni upendo, lakini unajua hii ni ya kumchoma. Kwa mambo aliyonitendea, akipokea hivi halali. Na ni kweli halali. Kwa upendo ni silaha. Kwa ukipenda mtu ni kama umempiga mtu na bomu. Boom. Kwa sasa watu unawatetea, unawasaidia wanyanyuke, wanakusema, wanakuchafua, wanafanyaje? Ukiendelea kupenda, ukiendelea kupenda, ni kama unaponda kichwa cha nyoka. Mpaka mwisho wa siku atamwambia, kweli bwana, nisamehe tu jamani. Unajua ile siku nilikuja hapa. Okay, tuachane na hiyo. Sasa kwa kufanya hivyo hayo mambo mawili, kumtetea huyu wa chini ambaye unamuongoza kwa niaba ya mzee wa kanisa. Kwa kufanya hivyo umeshamuinua huyu mzee wa kanisa. Kwa kuinua kwa mzee wa kanisa, kanisa limeinuka na mchungaji ameinuka, anasimama madhabahuni kwa nguvu na kwa ujasiri. Hallelujah.
Amen.
Kwa mteteri ni mtu wa muhimu sana, maana kazi yake ananyanyua watu ili safari iendelee. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Nafasi ya mteteri, wajibu, jukumu, mamlaka ya mteteri, ya mwezeshaji wa mtu kusimama katika kumsaidia mzee wa kanisa. Usisahau hilo kwamba nafanya yote kumsaidia huyu, kwa hiyo lazima nimshirikishe ili yeye ajue tunaendaje. Hallelujah.
Engare Nairobi engare, kijito cha